Wanabunge, sasa tunataka kuongelelea state of our nation. Mimi naitwa Jakom, the original. Niko na maneno matatu. Jana nilishangaa Auditor General aliharibu hewa. Tuliwaambia na hii shida yote, sometimes tusemezane na tuseme ukweli mahali hii shida inatoka. Wakenya wenzangu, wakati mtu anakuja anataka kuvie for a position, tuko na ugonjwa ingine ya kumuuliza unatuacha aje. Tunaona hiyo ugonjwa hata hapa kwa mtu anataka kusimama president, akitoa uji, njaa iko hii Kenya ni first class.
Maliza hiyo njaa.
Vijana wanakaa pale, si jukumu langu, ni jukumu la Mobali Nangae William Samoei Ruto ya kumaliza njaa ya Wakenya. Hatuwezi ishi hivi. Nakula nini na saa hii vile mnaniona hivi, tangu Ruto aingie nimepunguza 5 kgs. I used to be 105 kgs. Hii serikali ya Mobali Nangae na brother yake mwenye anatoka katika chama ya Omaya Democracy Mara Movement, tangu waungane wameweka njaa imekuwa Kenya too much. Nilipunguza 5 kg ndugu yangu, nasikia vibaya. Sasa nataka kuelezea William Samoei Ruto, number one, before we dialogue anything, abolish hiyo kitu inaitwa e-Citizen. Sababu by the end of the day government imeweka system yenye yeye peke yake ndiye anaweza chukua pesa. Government imeweka system yenye hakuna mtu yeyote anaweza fanya biashara rahisi Kenya hii. Government inatuambia ati ina empower women, inawapatia 40 bob. Hiyo 40 bob ni njia ya wash wash ya kuosha pesa zetu katika Kenya hii. Mnatuambia mtoto wako amenunua gari 14 million. 14 million, hiyo gari hebu piga hesabu. Hizo ni pesa zinatoka wapi? Pesa zetu zinaoshwa katika serikali ya William Samoei Ruto. And we are telling you, Mr. President, you are one term, either you like it or not. Give me one reason. Niambie barabara yeyote yenye Ruto ametengeneza kama si stori za jaba. Hakuna barabara Ruto ametengeneza. Gani? Gani? Wacha nikuwe kipofu, lakini solution is we only have three options to move as a country. Option number one, Ruto must go. Option number two, Ruto must go. Option number three, refer to option number one. Lastly, nasikia watu wanaongea hapa about sijui Gachagua. Gachagua is not an entity in this country. Gachagua hawezi hata simama president, ako impeached. Sasa Kenya hii inafaa to reason kama sober people. Ukienda kupiga kura, funga macho dakika 10, ujiulize ni nini Ruto amefanya before upige kura. Usiende kupiga kura ukifuata tumbo yako. Cha gani? Mimi si mgonjwa, siwezi saidika na saa. Unasaidia tu wagonjwa, mbona usiempower watu wenye wako na biashara? Makampuni ngapi zinafunga hii Kenya hii? Unatuweka na umaskini ili utifanye hapa tunatusaidia. One time, my friend, usifanye nitapike. One time.